Katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, na klabu ya Simba imefanikiwa kutoa taji hilo la Ngao ya Jamii katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga katika mikwaju ya penalty, ambapo Dar es Salaam Young Africans wamepata mkwaju mmoja wa penalty na klabu ya Simba wamepata mikwaju mitatu ya penalty. Katika mchezo huo golikipa wa Simba bwana mdogo Ali Salim anastahili pongezi nyingi sana kutokana na kile ambacho amekifanya katika mchezo huo cha kudaka penalti tatu dhidi ya hao wana fainali wenzao Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuna jambo ambalo limekuwa haliko sawa kutokana na kile ambacho golikipa huyo amekifanya, lakini hatuwezi tukamlaumu golikipa huyo kutokana na yeye amefanya kile ambacho anataka kufanya, lakini kwa waamuzi ndio walikuwa na jukumu kubwa sana la kusimamia sheria ambazo ndio zingeamua katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa golikipa wa Simba haikuwa tofauti na vile ambavyo sheria zinasema, ni kwamba katika kikawaida golikipa wakati wa kudaka penati hapaswi kutoka miguu yake kabla ya mpigaji, yani kabla mpigaji wa penati hajapiga mpira, golikipa inabidi awe amesimama katikati ya mstari wa goal line yule. Sasa kwa upande wa Ali Salim ilikuwa tofauti kwake, ni kwamba katika zile penati tatu ambazo Dar es Salaam Young Africans wamezipiga, yeye alikuwa anatoka kabla ya pigo la penati kufanyika. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba penati hizo ilibidi zirudiwe kutokana na kile ambacho golikipa huyo amekifanya. Lakini hii inatokana na waamuzi kutokuwa makini kutokana na namna ambavyo wenyewe walikuwa wanasimamia sheria hizo. Lakini nimekusogezea hapa sheria ya referee law namba 14 kuhusu penalty kick inasema hivi: kipa anaruhusiwa kusogea mbele kabla ya mpira kupigwa, lakini lazima baki kwenye mstari wa goli kati ya nguzo, akitazamana na mfungaji bila kugusa nguzo, mwamba wa goli au wavu wa goli. Wakati pigo la penalti linapigwa, golikipa lazima awe angalau sehemu ya mguu mmoja kugusa au sambamba na mstari wa goli. Mwisho wa kunukuu. Na hiyo ndiyo sheria ya referee law namba 14 kuhusu pigo la penalti, ambayo inataka kwamba katika pigo la penalti linavyopigwa lazima golikipa awe mguu, yani awe sambamba, miguu yake iwe katika sambamba na mstari ule wa goli. Kwa hiyo akienda kinyume na hapo ni kwamba lazima pigo hilo litarudiwa, kwa sababu golikipa anakuwa amekuwa advance, amepunguza mapana ya goli kutokana na mpigaji penalti ataona goli dogo, kwa sababu golikipa atakuwa amezidi, amepunguza mapana ya goli. Kwa hiyo kwa hicho ambacho sheria ya kuhusu masuala ya upigaji penalti ni inasema hivyo. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba penalti zile zote tatu ambazo zimepigwa na wachezaji wa Yanga na golikipa wa Simba Ali Salim amezidaka zilikuwa zinaonekana kuwa na kasoro, na kwa upande wa golikipa hatuwezi kumlaumu, lakini kwa upande wa waamuzi ndio wenye dhamana kubwa ya kusimamia hizo sheria. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mapungufu kama hayo, kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba penalti zile zote tatu zilikuwa inabidi ziruhusiwe, zilibidi zirudiwe kutokana na sheria hiyo ya law inavyosema. Lakini kama picha ambavyo unaona hapo ni kwamba inaonyesha kwamba golikipa Ali Salim alikuwa amepunguza mapana ya goli, ametoka kabla mpira kupigwa. Kwa hiyo kiuhalisia penalti ilibidi zirudiwe.